Yes, bwana, moja kwa moja tunaenda kwenye front page na kwa kwanza bwana tuko na Mopao on top Barnaba Classic.
Kuna nini leo?
As I told you yesterday kwamba tutakuwa naye leo na tumepata nafasi ya kupiga naye story, na moja kati ya vitu ambavyo tumezungumza ni utofauti ambao ameamua kuufanya kuanzia kwenye show yake Iringa ambapo tumetoka.
Okay. Mm. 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 Mm.
Tumeona the way ambavyo aliingia kama mkulima matunda, miwa fulani hivi, alitisha sana, alivyo sana.
Mhm. Yeah. Mm.
Kwa nini Iringa na kwa nini kwa mara ya kwanza Barnaba Classic?
Mm.
Lazima watu wajue kwa nini Iringa, kwa sababu kwanza watu wanaonifahamu vizuri historia yangu mimi, producer wangu wa kwanza kabisa alikuwa anaitwa Two Thomas. Na ambaye Two Thomas hivi ni sound engineer wa Wasafi Media. Na hata kwenye Wasafi Festival ni sound engineer yetu pia. Na Tudi Thomas amefanya ngoma nyingi sana za wasanii wengi ambao kizazi chetu sisi. Na sasa watu wasichokifahamu, albamu yangu ya kwanza ikiwemo Milele Daima, Magubegube, Tulizana, albamu yangu inaitwa Kichwa Changu, amefanya producer anaitwa Two Thomas. Na Two Thomas ametokea hapa Iringa. Kwa ubonde ambao nilikuwa naye hapa Iringa, hapa Iringa ni moja ya sehemu ambayo mikoa ambayo ninapendwa sana. Kwa sababu mzaa aliyetengenezaga ngoma zangu na aliyetengenezaga chain yangu ya Bongo Flava alitokea hapa. So niliamua kuipa heshima kwa namna hiyo, kwa shout out to my brother Tudi Thomas popote alipo. Lakini pia nimeamua kuwa creative kwa sababu Wasafi Festival ni tamasha ambalo limeendelea kuongeza hadhi ya matamasha Tanzania. Lakini pia unavyoona wasanii wamekuwa more creative na wameweza kuinvest kwenye show zao bila kulazimishwa. Lakini pia na mimi I've been this game for so long, I'm trying to give them kitu ambacho kiko tofauti. Of course hapa ndo nimeanza, nilisema nitafanya show zangu 6, afu zile zinazobakia nusu nitaonesha ubavu wangu wa pili. Na the good thing is mimi ni mmoja wa wasanii ambao nimepata bahati ya kuanguka wino wa kupiga mikoa yote. Kwa hiyo shughuli ndio imeanza. Na kuna vijana nilikuwa nawaambia kama kina Whozu, mkubwa wa Diamond, mdogo wangu Rayvanny, nilikuwa nawaambia mnajitia watu wa masurprise.
Watu maseti.
Sasa hii sio seti, hili ni setting. Kwa hiyo ndio tumeanza, lakini pia najaribu tu kufanya kitu tofauti, kuwapa watu kitu kingine ambacho hawajawahi kuniona nacho. Na mimi naheshimu sana ile tamasha na matamasha mengine yote yanaendelea Bongo. Na we need to be proud. Lazima tufanye creative kwenye matamasha yetu wenyewe kuyapa thamani, na hata wawekezaji pia waone kama tunajituma. Kwa hiyo mimi nimeamua kuongeza kitu tofauti kwa sababu sitaki watu wanizoee, lakini pia nasoma comments na nachukua mawazo ya watu, bwana Mopao fanya hivi. Kwa hiyo na mimi nimechukua hilo. Shout out kwa timu yangu ya creative, Kadrick Touch, Mula Flavor na watu wengine ambao walikuwa behind kusababisha mchongo huu kutokea.
Asante angalau awote sina majera. Iringa tuimbe wote, siwasikie, eti kipande hiki awote kama kate kwenye ti.
Okay. Moja kati ya vitu ambavyo mimi nilikuwa najiuliza binafsi ni lengo lilikuwa ni nini?
Okay.
Kwa nini aliingia kama mkulima? Target ilikuwa ni nini? Alikuwa anamaanisha nini?
Mhm.
Idea ilikuwa ina maana gani?
Tu hapa Iringa pia nimepata kwa dadisi mmoja mkoa ambao unaishi ukitegemea kilimo sana ni hapa Iringa pia. Wameishi wakitegemea kilimo pamoja na ufugaji pia. Na wasichana na wavulana wa hapa Iringa wengi wako shupavu kwa sababu wamekuwa wakiishi wamekuwa wakielekeza maisha yao shambani. Mtu yote ambaye anakuwa mkulima obvious anakuwa na afya iliyo bora, ametengemana, yuko sawa. Na hata ukiangalia jiji hili au mkoa huu umependeza kwa rutuba nzuri ambayo inakubali kilimo, lakini pia wawekezaji wengi wako hapa. Kuna kilimo cha mbao hapa, kuna kilimo cha matunda, maparachichi na vitu vingine na kadhalika na kadha wa kadha. Lakini pia Wahehe mimi ni watani zangu. Na maana kuingia na ile intro ule kama kilimo, kuwaonesha kwamba watu wanaokuja hapa wao ni watu ambao wamekuja kuvuna burudani, na mimi ndio mkuu wao wa kilimo ambaye nimekuja kupanda mbegu kwenye mioyo ya burudani. Na kikweli wamevuna burudani, kama mimi ndio kiongozi wa kilimo na mimi ndio mbegu ambayo ilipandwa, wamekuja kuvuna, kwa sababu Wasafi Festival ni shamba. Mimi ni mbegu ambayo imepandwa kwenye Wasafi Festival na mashabiki ni wavunaji. Kwa ndio maana ile intro ambayo unaona watu wamekuja kuvuna, nimewapa ndizo wametafuna, nikawapa na wametafuna, nikawachapa burudani. Yes.
Bana, kitu kinachofuata ni Arusha na waza sasa kama tumeanza na mabomu haya Barnaba Classic, Arusha inakuwaje?
Usikifahamu Arusha kwanza ni nyumbani. Unajua mimi natokea Moshi, Kilimanjaro, Rombo, Mamsela. Kwa Arusha ni nyumbani. Mimi ni mtoto wa home na Arusha wananitaga mwalimu. Sasa mwambieni Rayvanny, mwambieni mkubwa Diamond, mwambieni Whozu, wa Billnass wajipange, kwa sababu na mpango wa kupandisha kama Masai 200 hivi.
Binafsi.
Alafu nimeomba kama punda 300. Sasa sijui stage itatosha.
Masai 200.
Alafu punda kama 300. Alafu nafikiria pia kama kutoa mlima Kilimanjaro kuleta stage.